Hafla ya William Samoei Arap Ruto imeweza kukumbwa na aibu upande wa Kisii County, Cardinal Otunga Boys, mahala ambapo alikuwa amealikwa na Father Bishop ili kuweza kugrace function yake ambayo alikuwa anaandaa upande ule wa Kisii. Viongozi wengi, William Ruto, Rigathi Gachagua, mawaziri kadhaa wakaweza kufika eneo lile, lakini kitu ambacho kimeweza kunifurahisha na kimeweza kunishangaza ni viongozi wa Kenya Kwanza kupigiwa kelele over what we call high cost of fuel. Ningependa uweze kusikiliza alafu twende mbele.
Jua hali ya uchumi imekuwa ngumu sana. Hivi majuzi tumeona cost ya mafuta imerudi chini kwa shilingi 5. Ndio iweze kufika mpaka huku mashinani, wananchi waweze kufurahia. Sisi tunaomba bei ya mafuta itoke 200 shillings ikuje 150, ndio watu wetu watasaidika.
Nimesikia ukisema masuala ya mafuta, lakini ni muhimu tukumbuke kwamba sio rais ambaye anapandisha ama anashikisha. There are many factors ambaye ndio inafanya bei ya mafuta inaenda juu. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, katika constituency yangu kuna pesa ambaye kwamba ulikuwa umetuahidi ya no, ni lazima tuseme ukweli. Huo ndio ukweli wa maneno. Hata tukipiga kelele, sio rais anafanya hiyo bei ya mafuta kupanda. Kwa hivyo tu relax, tutulize boli, na hii story ya kublackmail serikali tuache. Asanteni sana.
Sasa hapa kitu ambacho kimeweza kuleta utata ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza, baada ya Raila Odinga pamoja na vyombo vya habari kuanika uongozi wa Bwana William Ruto kwamba mafuta ni bei rahisi katika rubaa za kimataifa, lakini hapa nchini mafuta ni bei ghali. Serikali hii ikaweza kupunguza mafuta ya petroli kwa shilingi 5. Na ndio hayo umeweza kusikia yule mbunge wa Kisii upande wa Kitutu Chache South alikuwa anamwambia Bwana William Samoei Ruto, punguza mafuta kwa shilingi hata 20, 30 ili mafuta yale yaweze kuwafikia wananchi kwa wingi, wananchi waweze kufeel kwamba mafuta yameweza kupunguzwa. Sio eti kupunguza shilingi 5 ndio wananchi wataweza kusikiliza ama wananchi wataweza kufaidika, na badala yake watazidi kuumia tena zaidi. Cost of living, kitu ambacho kimeweza kufanya hawa watu kuweza kupigia utawala wa Bwana William Samoei Ruto kelele. Nitakuwekea uweze kusikia jinsi ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anawadanganya wananchi upande wa Kisii. Lakini kwanza kabisa tunataka tuweze kuangalia mbona wananchi hawa wakaweza kumpigia William Samoei Ruto kelele, kwa sababu ile function ilikuwa ni yake. Na mbunge ambaye aliweza kupigiwa kelele ni mwenye anaitwa sijui ni Sianda Sanda kutoka upande wa Kisii, kutoka chama cha UDA, ambaye alijaribu vikali kuweza kumtetea William Samoei Arap Ruto eti kwamba anajaribu kufanya kazi. Lakini kabla hatujaweza kuangazia sababu, tafadhali chukua sekunde yako 1, 2, 3 uweze kupiga subscription ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Ukishapiga subscription ukalike video, bila shaka utakuwa umejipatia nafasi ya kuweza kupokea matukio yetu. Tafadhali, kipindi ambapo unatusemeza tuambie eneo ambalo ulipo. Kitu cha kwanza ambacho kiliweza kufanya wananchi baada ya kuweza kupata wakati kipindi ambapo huyu mbunge alikuwa anazungumza vibaya na kuweza kupiga kelele ni kwamba these people are tired of William Samoei Ruto's lies. Tumeweza kugundua kwamba hata viongozi ambao ni wabunge, hata MCA wanajaribu kutetea William Samoei Ruto eti kwamba uongozi wake umejaribu kufanya kazi. Sasa mtu kama huyu anatuambia kwamba eti William Samoei Ruto sio yeye ambaye anafanya nini, anaunda bei za mafuta. Eti kwamba mafuta yanaundwa kutoka rubaa za kimataifa ndio bei zake zinafanya nini, zinakuwa set. Sote tunaelewa kwamba Tanzania mafuta ni bei rahisi, hata pale mahala ambapo mafuta yanatolewa ni bei rahisi. Kama sio wanahabari kuweza kufichua William Samoei Ruto kwamba anawanyanyasa wa Kenya, kama sio kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kupiga kelele eti kwamba William Samoei Ruto anawanyanyasa wa Kenya, mafuta hadi sasa hivi yangekuwa bei ghali.
So hizi vitu ambavyo hao wabunge wanatuambia kwamba William Samoei Ruto si yeye anaweka bei za mafuta, waache kutubebea akili. Unanielewa? Waache kutubebea akili. Kitu cha kwanza ambacho kilifanya watu hao wakapiga kelele, they are tired of Kenya Kwanza government. They are tired of Kenya Kwanza lies, promises. Kitu kama tumetenga, tutatenga, tumeweka kando. Vitu kama hizo wamekataa kabisa. Hiyo ndio sababu ya pili, they are tired of Kenya Kwanza lies. Sababu ya tatu na ya mwisho, kumbuka kwamba Kisii County ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Na kutoka Kisii County, mtu ambaye ni msemaji wa watu ama wa jamii ya Omogusii kutoka Kisii County ni Bwana Simba Arati. Na Simba Arati yuko ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Na ulisikia mbunge huyu ambaye ni wa Kitutu Chache South aliweza kusema kwamba serikali ipunguze mafuta. Kipindi ambapo serikali itapunguza mafuta, wananchi wataweza kufaidika. Lakini sasa serikali inachukua jukumu la kuweza kuwashambulia wananchi, jinsi ambao huyo mbunge alikuwa anawashambulia wananchi eti kwamba si Bwana Ruto anapima mafuta bei yake. Hii ni ngome ya Raila. Kile ambacho baba anawaambia wananchi wanafuata. Jinsi ambavyo baba aliweza kuambia wananchi kwamba serikali itapunguza mafuta kwa shilingi 41, lakini serikali ikapunguza kwa shilingi 5. Hii ni ngome ya baba, wananchi wanasikiliza baba kile ambacho anasema.
Ili mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wawe sawa, ni pale tukiwapatia nafasi ya kusoma. Na ndio sababu mimi nataka niwahakikishie masomo ya watoto wetu itasonga mbele. Mulisikia nikisema juzi, tumeongeza budget ya masomo ya watoto wa Kenya because education is the greatest equalizer. Tumeongeza budget ya masomo ya watoto wetu kwa bilioni 127. Watoto wetu wanaosoma university tumeongeza bilioni 46 mpya kuhakikisha kwamba kila mtoto akienda university, university walikuwa na madeni makubwa. Sasa tuko na mpango maalum ambayo itahakikisha watoto wetu watasoma katika university, hawatakuwa na matatizo, na university zetu watakuwa na pesa ya kutosha ya kulipa waalimu na kulipa zile services zingine, so that our education is above board. Jambo la pili nimesema vile vile katika TVET, na nimesikia MCA wetu wa hapa ameongea juu ya TVET. TVET zetu zote pia tulikuwa na matatizo, tumeongeza pesa bilioni 9 ya TVET zetu, na kati ya hiyo pesa ni kuajiri waalimu wengine 2,000 watakaofundisha katika TVET zetu, so that we can make sure. Na nilisikia mjumbe wenu Bwana Kibagendi akisema mnataka tupange watoto wenu, tuwapange na masomo ya TVET vizuri, ndio waweze kupata nafasi ya ajira hapo mbele. Vile vile kuna kazi mliniambia ya kwamba mnataka tuzalishe chakula, si ndio? Mnajua mwaka uliopita wakati kama huu mambo ilikuwa tofauti. Wakati mimi nimekuwa rais, bei ya unga ilikuwa 240. Leo tumeteremsha iko hapo 130, 140. Lakini watu hawataki kusema kwa sababu wamepatwa na aibu. Lakini nitawaambia, niwapatie habari, bei ya unga imeteremka iko 140. Na unga haitoshi, lazima tupunguze zaidi. Na mimi nataka niwaambie, tumepiga story ya cost of living, si namna hiyo? Si tumesema gharama ya maisha iko juu? Mimi nataka niwahakikishie kuna mambo matatu manne lazima tufanye ndio tuteremshe gharama ya maisha. Ya kwanza ni kusaidia wakulima wetu watuzalishie chakula. Mimi wakati nimechukua usukani, fertilizer ile mbolea ya wakulima ilikuwa shilingi 7,000. Mimi niliwaambia niko na uwezo kama rais kupanga vile fertilizer hiyo itashuka chini, sasa inauzwa shilingi 2,500. Na ndio wakulima wengi wameenda shambani, wametuzalishia chakula na chakula imeongezeka. Niliwaambia jambo la pili, mbali na kupunguza Bei ya chakula kwa kusaidia wakulima. Lazima vile vile tuongeze mapato kwa wananchi. Lazima tuwe na mbinu ya kuhakikisha ya kwamba kuna ajira, kwa sababu kama kuna ajira pia tutaweka pesa ya kutosha mfukoni na tutaweza kupunguza gharama ya maisha. Na ndio sababu mimi nimepanga na tumepitisha kama serikali, tuko na mipango matatu karibu manne ya kuzalisha ajira Kenya, kwa sababu tukizalisha ajira tutahakikisha watu wengi wako na pesa, na wakiwa wana pesa mfukoni wataweza kushughulikia gharama ya maisha. Ya kwanza tumeweka mpango ya housing, na hapa Kisii mimi nitarudi hiyo Januari, mmesema, kwa sababu hapa tuko tayari na nyumba 3,000 ambazo tunakuja kuanza kujenga hapa Kisii. Pale Kisii Town nishakubaliana na gavana wenu ya kwamba ile prison iko pale Kisii Town tutaipeleka kule Nyanturago ndio tuweze kujenga housing pale Kisii Town. Tuhakikishe ya kwamba tunapanga ajira ya hawa vijana. Zile nyumba ambazo tunataka kujenga ni nyumba ambazo itapatia vijana wetu ajira. Nikiongea na nyinyi saa hizi tunaendelea na kujenga nyumba karibu 45,000 na tayari tuko na vijana wanafanya kazi 120,000 Kenya ambao wanafanya kazi hiyo ya housing, kwa sababu hawa vijana wakifanya kazi wataweka pesa kwa mfuko, wataweza kushughulikia mambo ya gharama ya maisha. Jambo la pili, hawa wabunge na wako hapa, Kibagendi akiweko, walipitisha, nilipeleka sheria ya CDF bunge, wamepitisha sheria ya CDF. Sasa watakuwa na pesa ya kujenga ICT hub. Kila ward itakuwa na mahali ya ICT hub, mahali vijana 200, 300, 500 wataenda. Tutaleta kompyuta kama serikali, tutahakikisha ya kwamba tunawafundisha na baadaye tutawapanga na ajira ya digital jobs. Wakati mumeona tuliweka katika manifesto yetu kwamba tutakuwa na digital super highway, ni kwa sababu tunajua na tunatambua ya kwamba ajira imetoka kwa ofisi imeenda kwa mtandao, na lazima tusonge mbele. That is how we are going to create additional jobs. Na ndio sababu hiyo mumeniona nikienda nchi tofauti. Saa hizi tuko na nafasi ya kuajiri vijana 200,000 on the digital space, na ndio sababu tunaweka infrastructure ya kuzalisha ajira hizo. Nimeenda Ujerumani, wamenipatia nafasi ya ajira. Nimeenda Canada, wamenipatia nafasi ya ajira. Nimekuwa Saudia, wamenipatia nafasi ya ajira, na sehemu nyingi tumepata nafasi ya ajira. Lakini hiyo ajira lazima nitafute na lazima nipange hapa Kenya vile tutawapanga vijana ndio waweze washikane na hiyo ajira tumepanga. Watu wengi wamekuwa wakizungumza, huyu president ameenda kufanya nini pale, huyu president ameenda kufanya nini pale. Mimi sitembei kama mtalii, mimi natembea kupanga mambo ya Kenya na kuunganisha Wakenya na nafasi ya ajira na nafasi ya investment katika dunia kote. Na hivi karibuni mtaona mambo ambayo nimepanga. Nikizungumza na nyinyi saa hizi, mbali na kupanga ajira ya mtandao, pia Wakenya wanajulikana kama wafanyikazi wa ajabu katika dunia mzima, na ndio sababu watu wengi wanatamani kufanya na Wakenya katika kampuni zao. Ndio nimesema vile vile tunapanga mambo ya bilateral labor agreements na nchi tofauti tofauti. Kwa mfano, in the next 1.5 months tutakuwa na Wakenya 10,000 ambao watakaondoka Kenya waende wafanye kazi katika nchi za kigeni in the next 1.5 months. Na hiyo kazi itakuwa inaendelea mpaka tufikishe Wakenya milioni 1 wanaofanya kazi nje ya Kenya, ili watuletee madola, hii exchange rate iwache kutusumbua. Hiyo kazi lazima ifanywe na mpango. Kwani mnafikiri naweza kupanga hiyo kazi yote nikiwa nimekaa pale Sugoi?
Kazi yote itapangika? Ama nikiwa nimeketi pale Nairobi, si lazima nitafute maneno. Mimi nataka niwaambie na 2027, tutakutana 2027 bila Arati amesema, na kila mtu atajibu maswali na kila mtu ataonyesha kazi yake, ama namna gani? Kwa hivyo tulizeni boli. Naona kuna watu wananipigia kelele, oh, haijafanyika. Ngojeni, mambo iko jikoni, wacheni maneno mingi. Sijui kama tunaelewana. So ya tatu, lazima vile vile ili kupunguza gharama ya maisha, tunapunguza gharama ya chakula, tunaongeza mapato ya wananchi, na vile vile tunapunguza expenditure ya serikali. Tunahakikisha ya kwamba tunapigana na ufisadi, ndio watu wasiibe pesa ya serikali, na vile vile kama kuna mahali ambapo pesa ya serikali inatumika kwa njia isiyo ya sawasawa, ambayo haiwapatii Wakenya value for money, lazima tuchunguze. Na mimi nataka niwahakikishie hivi, kwa sababu hiyo mpango yote lazima tufanye.
Uweze kutoa maoni yako. Narejea na mengi tena zaidi.